Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don. Siku ya leo Maalim anakufungulia dunia juu ya maajabu ya mmea uitwao pulule. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali subscribe mapema ili usipitwe na maarifa ya Maalim Shafii The Don. Na pia nakukumbusha usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii The Don kiitwacho Tiba Asili, miliki maarifa na siri kubwa za dunia kiganjani mwako. Kujipatia nakala yako au kufanya mawasiliano na Maalim Shafii, unaweza mpigia katika simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Leo tutaingia kwa undani kabisa kukuelimisha kuhusu mmea wa ajabu sana, mmea wa pulule. Mmea huu ni maarufu duniani kote. Ni moja ya zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu, japo ni wale tu wenye maarifa ndio wanaoiona faida yake. Wataalamu wa tiba za asili wamekuwa wakiutumia mmea huu tangu enzi za zama za kale, na mmea huu umekuwa ukiwasaidia katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo kwa sasa watu waliokosa maarifa wamekosa ufumbuzi. Kama ulikuwa hujui elimu hii ya kipekee, basi leo ni zamu yako kunufaika na mmea huu. Twende pamoja na Maalim Shafii The Don toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Ukienda Uingereza au ukisafiri na kwenda Marekani, mmea huu wanauita Devil's Horsewhip. Ukiamua kwenda Ufaransa kujivinjari katika jiji la Paris, utakuta huko wanauita mmea huu Lazinde. Lakini ukienda Barcelona kushangaa mandhari ya Spain, utakuta mmea huu ni maarufu sana kwa jina la Zorro. Ila ukibaki hapa hapa Bongo na kusafiri kwa ndugu zetu Wahehe, wao wanauita Lugeni, Wamasai wanauita Erurubat, Warangi wanauita Mbarahasha, Wajaluo wanauita Ouch Ouch, bila kusahau Wanyaturu mmea huu wanauita Inyalo. Na tukija kwa Waluhya, mmea huu wanauita Lusai. Rafiki zangu Wakamba, mmea huu wanauita Utekethe. Ila kwa sisi Waswahili tuliokulia Uswahilini kindakindaki, mmea huu tunauita Pulule. Anasema Maalim Shafii The Don. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita, watu wa Khoikhoi ambao kwa sasa wanaaminika kwa watu wa Botswana walitumia majani ya pulule kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali. Dawa za awali za mmea huo ziliuzwa Marekani, ambapo mafuta yake yalitumika kudhibiti magonjwa makubwa kama kisukari. Pia ilisafirishwa kwa mara ya kwanza Uingereza mwaka 1790. Mnamo mwaka 1821 iliorodheshwa katika famakopia ya Uingereza kama dawa ya cystitis, urethritis na nephritis. Inakadiriwa zaidi ya miaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Katika madawa ya Sanskritic, pulule ulikuwa mmea wa miujiza unaotumika kufukuza mapepo, kuondoa uchawi, laana na magonjwa ya kila aina. Na hapa nyumbani waliripotiwa Wazigua kutumia mmea huo kama kiungo cha muhimu sana cha kuondoa roho za kichawi ndani ya mtu. Dawa hiyo hadi miaka ya sasa katika mataifa makubwa inasalia kuwa kiungo maarufu katika maandalizi ya mitishamba za maduka ya tiba asili. Pia imeorodheshwa katika tume ya Ujerumani Immunographs kutibu uvimbe, maambukizo ya figo na mfumo wa mkojo. Kihistoria katika mataifa ya Ulaya na Marekani, mmea huu umekuwa ukitumika kutibu uvimbe wa magonjwa ya figo. Ukienda huko nchini Ufilipino, pia mmea huu unatumika katika kutibu tatizo la kuhara damu na maradhi mbalimbali ya tumbo. Na kwa watu wa Java huko Indonesia, hunywa juisi ya majani ya pulule kama tiba ya kuondoa matatizo ya macho. Mizizi yake imerekodiwa kama tiba ya kuondoa sumu ya nge nchini India, ikifanya kazi kwa uharaka zaidi. Pia nchini Nigeria walitumia utovu wa mmea wa pulule kutibu maradhi ya macho. Nchini Senegal walitumia pulule kama dawa ya kusafisha damu, na pia wengine walijifukiza kujiponya maradhi ya upumuaji na matatizo ya mapafu. Nchini Ivory Coast Wanatumia majani hayo kutengeneza madawa ya hemorrhoid ambayo hutumiwa vile vile nchini India. Tangu hapo zamani watu wa Gabon waliyatumia sana majani ya mmea huu kutibia majeraha mapya ya mtu aliyetoka kufanyiwa tohara, lakini pia waliyatumia majani yake katika kutibu homa kali. Huko Zaire, kwa wanayajua majani ya pulule, wameshasahau kutumia panado, kwani majani ya pulule ni tiba nzuri sana ya kutuliza maumivu. Hata hivyo, katika eneo la Shalshad, watu wa Bok hutumia majivu ya mmea huo kama chumvi ya kupikia. Wakati huo huo, majivu hayo hutumiwa nchini Ethiopia kutibu vipele, na majivu ya mmea huo yakichanganywa na asali ni dawa ya kikohozi. Mmea una uwezo wa kutengeneza mbolea na unaweza kuwa na thamani kama mbolea ya kijani kibichi. Majani ya mmea huu huchukuliwa na kukaushwa na moto na kisha kusagwa. Kisha unga wake huchanganywa na chumvi ya mawe na kuchanganywa na kila kiungo kwa ajili ya kuua sumu mwilini. Na pia dawa hii ukiunguza na kuchanganya na sukari na asali na kizimba kimoja hivi huleta mvuto mwilini, yani unakuwa na mvuto balaa. Sasa wewe endelea kukaa kiasara hasara, sisi tutatumia dawa hii tuendelee kuwa na mvuto, tusumbue hapa mjini. Au hujajua kuwa pulule ndio habari ya mjini eh? Shauri yako. Sasa bana, ShafineyzDon anasema ukitafuna mzizi wake na kuweka katika jeraha hupunguza kutoka kwa damu na hukausha kidonda. Pia ni dawa ya maumivu ya kichwa kama utatafuna na kupaka mahala panapouma. Mizizi ya mmea huu ukichemsha hutibu mtoto aliyevimbewa. Mizizi iliyopondwa na kuwekwa katika ndoo ya lita 10 ukitumia kunywa hutibu ugonjwa wa kisonono na kaswende. Majivu ya majani ya mmea huu yaliyochomwa hutumiwa kwenye majipu. Utachanganya na dawa ya mswaki kisha weka katika jipu, ulivuta na kuliwa kabisa. Pia mmea huu hutumika kama haiba dhidi ya roho mbaya, maana kuna mijitu imezaliwa na roho mbaya mpaka unashangaa huyu mtu vipi? Sikujui, sina time na wewe, ila unavyoniandama sasa balaa tupu. Maalim ShafineyzDon anasema usipate shida, utatwanga majani ya mmea huu na utatumia kuoga, kuondoa maradhi ya kijicho na kutoa nuksi na kuleta mvuto mwilini. Maalim ShafineyzDon anasema kuna wanawake wengine ukikutana nao kwenye kitanda cha 6 kwa 6, yani mambo ni hovyo kabisa. Hakuna makeke yoyote wala mvuto wowote wala raha yoyote. Mpaka mnamaliza show, mwanaume hataki hata kurudia tena. Anavaa nguo anasepa, kila ukimpigia simu mje mrudie show, jamaa anakwepa, maana hauna maajabu yoyote. Sasa Maalim ShafineyzDon anakupa siri. Wewe unajiita pisi au mrembo, lakini chumbani maajabu zero. Kwanza kaa ukijua mwanamke anasifiwa na vitu vitatu. Cha kwanza ajue kupika na kupakua, cha pili awe mwaminifu, na cha tatu na cha mwisho awe Ronaldo kitandani. Ukiviweza hivyo basi dunia umeitawala. Lakini kama wewe kitandani ni zero, chukua hiyo dawa. Mmea huu akiuchukua mwanamke akautonga vizuri, kisha maji yake akatumia kujitawadhia katika sehemu yake ya siri, basi mmea huu humletea utamu wa ajabu, ajabu balaa. Yani ni balaa na huongeza mahaba kwa mumewe. Yani mwanaume kila dakika ataliwaza tendo, mrudie mechi kila wakati. Sasa wewe endelea kuzubaa, baada ya mumeo akutane na mdada aliyetumia dawa hii, basi ujue utaachwa kweupe. Maana sisi wanaume tukikosa raha sehemu moja, tunaitafuta sehemu nyingine kwa gharama yoyote ile. Yani kazi ikutese, pesa nayo ikutese, na mapenzi nayo yakutese. Hapana, tutatafuta tu. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, usisahau kusubscribe ili usipitwe na darasa lijalo. Na kama unahitaji kufanya mawasiliano na Maalim ShafineyzDon, usisite kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.